Bwana asifiwe. Tuko tayari? Tunawakaribisha wote katika ibada hii, wale wanaotufuatilia pia kwa njia ya mtandao.
We welcome everyone who follow us in social media.
Fungua pamoja na mimi kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 16.
First Peter chapter number 1, 15 and 16.
Biblia imeandika maneno haya: bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mstari wa 16, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
God's elect exile scattered throughout the province of Pontus, Galatians, and Asia. Number 15. But just as he who called you is holy, so be holy in all you do. 16. For it is written, be holy because I am holy.
Amen. Kila mtu ameona hapo.
Everybody saw this.
Mungu ni mtakatifu.
God is holy.
Anaagiza kwa wana wa Israeli, iweni watakatifu kwa kuwa mimi Mungu ni mtakatifu.
He's telling the Israelites that be holy as I am holy.
Tumeingia, hii ni nyumba yake,
We came in his house.
inaitwa kwa jina lake.
It's called by his name.
Mungu ambaye ametuita na kutujengea nyumba hii,
God who called us and built this house for us,
ambalo kanisa lake litaabudu mahali hapa, linamwabudu yeye katika utakatifu wote.
where his church will come and worship him in holiness.
Analikumbusha kanisa lake aliyelinunua kwa damu yake
He's reminding his church, which he bought by his blood.
kwamba iweni watakatifu kwa sababu moja, Mungu ambaye aliyetuokoa ni mtakatifu.
He said, be holy because of this reason, that the God who saved us is holy.
Na akaongeza akasema, katika mwenendo wenu wote.
He said, in your walk,
Tunapookolewa
as we got saved,
haitoshi tu kusema mimi ni mtakatifu,
it's not enough to say, I am holy, your spirit.
roho yako, lakini Mungu anataka na mwenendo wako pia.
But God wants your behavior or your walk with him.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kuwa Mungu ni nani?
Because God is who?
Sema kwa sauti, Mungu ni nani?
Say, God is holy.
Mungu ni mtakatifu. Anatuokoa kutoka kwenye dhambi ambazo huko tulikuwa tunakosea kwa kuwa hatukuwa na Mungu. Na sasa baada ya kuwa na Mungu, Mungu hataki tuwe na tabia za zamani, tunatakiwa tuwe watakatifu katika mwenendo wote.
He saved us from our past behaviors. Now when we come into his house, we have to be holy and walk holy.
Kwa sababu kinyume na utakatifu ni dhambi.
Because outside of holiness, it's sin.
Haleluya. Na Mungu hachangamani na dhambi.
And God does not intermingle with sin.
Sema Mungu hachangamani na dhambi.
Say, God does not intermingle with sin.
Hata kama hutaki kidogo, sema Mungu hachangamani na dhambi.
Even when you don't want, say, God does not intermingle with sin.
Ndio maana Mungu akitupenda anakufundisha njia za kutembea ili Mungu awe upande wetu au upande wa kila mmoja wetu.
That's why when God loves you, he will teach you the way to go so he can be on our side.
Kwa mfano, angalia kitabu cha Methali.
For example, look at the book of Proverbs.
Kitabu cha Methali sura ya 28
Proverbs chapter number 28,
ule mstari wa 13 na wa 14.
verse 13 and 14.
Biblia inasema hivi:
The Bible says this:
afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
whoever conceals their sins does not prosper, but the one who confesses and renounces, he finds mercy.
Umeona maneno haya?
You see these words.
Hata ukiongeza mstari wa 14 anasema mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote. Mwenye kicho maanake mwenye kumwabudu Mungu yu heri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara.
Number 14, he said, blessed is the one who always trembles before God, but whoever hardens their heart falls into trouble.
Dhambi ni kifungo, wana wa Mungu.
Sin is a bound or chain.
Mungu anapoangalia mtu wake aliyemwokoa hataki awe na dhambi,
When God looked at the person who he saved, he doesn't want that person to be sinful.
kwa sababu dhambi inakutenganisha wewe na Mungu.
Because sin separates you with God.
Kwa kuwa Mungu ana sifa ya utakatifu, hana sifa ya dhambi.
Because God is holy, he doesn't have praise of sin.
Ndio maana anasema
That's why he says,
afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
he who conceals his sin will not prosper.
Ndio maana mtenda dhambi huwa watendi dhambi hadharani,
That's why a sinner will not sin openly.
wanaficha.
They conceal.
Lakini anaweza kwenda kanisani kama mtakatifu, lakini anajua anafanya dhambi.
They may go to church as a righteous person, but they know they are sinning.
Lengo la kwenda kanisani ni ili aonekane yuko sawa na wenzake, lakini kwa kweli Mungu anamuona ana dhambi.
For that person to go to church is to conceal or to show themselves that they are righteous, but God sees those people that they are sinners.
Nataka nikuambie, Mungu anakupenda kuliko unavyotafsiri wewe.
I want to tell you, God loves you more than you know.
Yeye ndiye aliyekufa kuitafuta roho yako.
He is the one who died to search for your heart.
Iko faida kubwa sana kuwa upande wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akakuumba na wewe ukawepo.
There are a lot of benefits to be on the side of the Creator.
Haleluya. Kwa hiyo dhambi ni kifungo.
So sin is a bound or is a chain.
Kama sio kifungo, kwa nini watu wanaficha dhambi?
If it's not a bound or chain, why people are concealing their sin?
Na wakati amesema afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
While he says a person who hides his sin will not prosper.
bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
But a person who lets open, confesses, will get mercy.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Maanake kama hutafanikiwa, unaweza ukakaa kanisani, ukakaa kwenye nyumba ya Mungu, Mungu akikuangalia ni kama unapoteza muda, maana una kifungo. Kifungo gani? Cha dhambi ulioificha.
So if you may come to the church but not prosper. You may be there for a long time and God looks at you that you're not a righteous person. Why? Because you are bound with the sin that you are concealing.
Nami nataka nikushauri,
I want to advise you.
kama neno hili linakufikia leo mahali ulipo,
If this word comes to where you are,
usiogope, maana hapa ni nyumba ya Mungu.
do not worry, because this is the house of God.
Ziungame dhambi zako kwa Mungu asameheaye dhambi,
Confess your sin to God who forgives sin,
maana utapata kibali.
because you receive favor.
Siku moja
One day,
kuna watu walikwenda kumwabudu Mungu hekaluni.
there were people who went to worship God in the temple.
Majina yao ni watoto wa Adamu,
Their names were the children of Adam.
ambaye mmoja alikuwa anaitwa Kaini na mwenzake anaitwa Habili.
One was Cain, the other was Abel.
Hawakuzuiwa, kila mtu alijua kwenda kuabudu.
They were not hindered. Everybody went to worship the way they knew.
Wakati wanaabudu, mmoja akapata kibali pamoja na sadaka zake, mwenzake hajapata kibali pamoja na sadaka zake.
As they were worshiping, one received favor with the offering, but the other one didn't.
Jambo hilo likamchukiza yule aliyekataliwa ambaye hajapata kibali mbele za Mungu,
And that thing was not pleasing to the eyes of the one who didn't receive favor from God,
ambaye jina lake alikuwa anaitwa Kaini.
whose name was Cain.
Baada ya hapo, kisasi cha adui kikamwingia ndani yake kumwonea wivu ndugu yake ambaye amefanikiwa kupata kibali kwa Mungu.
After that, A vengeance from the enemy came in, so he was jealousy of his brother who got favor from God.
Akatengeneza namna ya kumuua ili basi asiwepo ambaye anakipata kibali kwa Mungu.
He found a way to kill him so there will be nobody who got favor before God.
Wasomaji wa Biblia wanajua
Bible readers know.
mwisho alipomuua ndugu yake,
At the end, when he killed his brother, God is asking him, where is your brother?
Mungu anamuuliza, yuko wapi ndugu yako? Akaanza kukataa kana kwamba Mungu haoni,
He started refusing, as if God does not see.
kwamba mimi kwani ni mlinzi wa ndugu yangu?
Am I my brother's keeper?
Kwani ulinikabidhi mimi niwe ndio mlinzi wake?
Did you give me to give him to me though I can keep him?
Mimi sijui.
I do not know.
Ungemtafuta mwenyewe.
Find yourself.
Angalia Mungu alivyo mwaminifu,
See how God is so faithful.
alivyo mvumilivu.
As he was tolerating, patient, God told him,
Mungu akamwambia hivi, damu ya ndugu yako inanililia kwenye ardhi.
the blood of your brother is crying from the land.
Nani amefanya jambo hilo?
Who did this?
Akaanza kumangamanga.
He started looking.
Akamwambia hivi, kama ungetenda vema mbele zangu usingepata kibali.
He told him, if you have done good to me, would you not receive favor?
Lengo la Mungu ilikuwa sio kumwadhibu Kaini, lengo lake lilikuwa amrudie Mungu naye atende vizuri kama mdogo wake Habili, naye apate kibali.
God's plan was not to punish Cain, but his heart was Cain maybe will get into his mind and repent so that he can also get favor.
Mungu anapotuonya juu ya dhambi,
When God warns us about sin,
nia yake si kutuangamiza.
his purpose, his heart is not to destroy us.
Kama nia ya kutuangamiza, basi asingemtoa Yesu kuja kufa kwa ajili ya kuwatafuta mwanadamu.
If his heart was to kill us, he would have not sent Jesus to come search for humans.
Ila adui akimuingia mtu akafanya dhambi, huwa anajihami kwa kutaka kuficha na kujihami kana kwamba sio yeye, wakati ni yeye.
When the enemy enters a person and that person sins, they hide their stuff and put accusation to other persons so that they may not seem to be the one who did the sin.
Usifiche dhambi, maana hautafanikiwa.
Do not conceal sin because you will not prosper.
Sio mimi nimesema, Biblia ndiye imesema
I am not the one who's saying this, but the Bible says
kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
a person who is conceals sin, they will not prosper.
ila ukiziungama utafanikiwa.
But when you confess, you will prosper.
Sasa si bora nikae upande wa kuzitubu dhambi ili nifanikiwe na muumba wangu aliyeniumba?
I better stay in the place of confessing my sin so I can prosper to my God who created me.
Biblia nasema dhambi huwa ina furaha kwa muda,
You may prosper or win and do a sin for some times, but the Bible says a sin brings joy or happiness in a short while.
lakini mwisho wake ni uharibifu mbaya.
But in the end, it's a bad destruction.
Kuna majina ambayo Mungu anayaangalia kwenye dhambi.
There are names that God is looking into sin.
Dhambi ina majina yake.
Sin has its own names.
Jina la kwanza,
One of the names,
dhambi hufurahisha kwa kitambo.
sin brings joy for a short time.
Unaona ni kitu kizuri, lakini Biblia inasema kwa kitambo.
You may see it's a good thing, but the Bible says it's for a short time.
Lakini Biblia pia inasema dhambi ni ubaya mkubwa.
But also the Bible says sin is a great destruction.
Ndiyo maana
That's why
watoto wa Adamu,
children of Adam, Cain and Abel,
Kaini na Habili, walianza kuuana baada ya mwenzake kuona anafanikiwa.
they started killing each other after seeing the other person is being prospered.
Nataka niseme wana wa Mungu,
I want to say, children of God,
kuna watu wengi ambao tuliahidiwa baraka na Mungu.
there are a lot of people who got promises from God.
Mojawapo ya hekalu hili
One of those are in this temple.
limefanikiwa ama halijafanikiwa?
Are we not prospered in this temple?
Na kama limefanikiwa, ni ahadi ya Mungu inatimia au sio ahadi ya Mungu inatimia?
If it's prospered, is this the promise of God being fulfilled or not?
Na ndio maana kuna watu wengine wameanza kufanikiwa kwa sababu Mungu alisema juu ya baraka zako kwako.
That's why some other people started seeing blessings because God spoke about their blessings.
Lakini Mungu anapoahidi baraka
But when God promises blessings,
huwa hawapi watu wote wote baraka.
He doesn't give everybody at once blessings.
Huwa anawapima,
He measures or tests them.
kisha anaanza kuwapa wachache wao.
Then he gives few of them to begin with.
Lengo ni lengo ili moyo wako usitaabike. Lengo uone ya kwamba kama fulani tuliokuwa pamoja na tumeahidiwa pamoja, Mungu amemfungulia mlango huu, ulipaswa na wewe ufurahi kujua kama fulani ameanzishwa, kama akina fulani wamefanikiwa, na mimi basi mlango wangu uko njiani kwenda kufanikiwa.
So your heart may not be troubled, so that you may see if so and so and so are blessed, now my door is going to be opened, I'm going to be blessed.
Wakati unaona baraka za wengine zinaanza kutokea,
As you see other people's blessings coming,
wakati upande wako unaona kama ni kama unazama, ni kama unapita pagumu, unapaswa kuwa mwangalifu na kumshukuru Mungu, maana hicho ni kipimo na kuangalia moyo wako, utatamka nini, utanena nini juu ya wengine na juu ya Mungu kwa ajili yako.
and maybe you see yourself going down and down, that is your measure. You need to be giving thanks to God because He wants to see you how you will respond so He can give you your blessings.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many understand?
Badala yake, ndugu zangu,
Instead, my people,
wana wa Mungu waliokuwa pamoja kama wana wa Adamu ambao wanaenda pamoja kusali, ghafla ikagawanyika kwa sababu ya baraka ambazo Mungu ameanza kwa Habili.
the children of God who are walking together, going to church together, suddenly everything changed because the blessing that came to Abel.
Na ndivyo ambavyo hata kwa kanisa leo
That's the same way with the church today.
Mungu ametuahidi baraka zaidi ya miaka 3.
God promised the blessings more than 3 years.
Kuna watu walikuwa hawana nyumba wakapewa viwanja wakajenga nyumba.
There were people who didn't have house and God gave them land and they built house.
Kuna watu walikuwa na magonjwa na mateso, leo wameponywa.
There were people who are suffering sicknesses. Today they are healed.
Kuna watu ambao walikuwa wanapangisha, leo wamejenga nyumbani mwao.
There were people who were renting houses, but now they have their own houses.
Wengine watoto wao wasingeweza kusoma, lakini leo wamesoma.
There were some people, their children could have not gone to school, but today they are educated.
Wengine walikuwa hawana njia ya kupata usafiri, lakini Mungu kwa namna moja nyingine amewapa usafiri.
There were some people that didn't have a right to come to church, but in one way or other, God blessed them with transportation.
Wengine walikuwa hawana nafasi kwenye kazi zao, biashara zao, ofisi zao, leo wamepata kibali.
There were some people that didn't have a position in their works, in their business. Today they have favor.
Baadhi yao badala kumshukuru Mungu
Some of them. Instead of giving thanks to God, they started murmuring.
wanaanza manunguniko. Kwa nini Mungu?
Why, God?
Kwa nini huyu ananitangulia wakati na mimi uliniahidi, mbona mimi sioni hizo baraka?
Why this person's going ahead of me and you blessed me as well, and I don't see the blessings?
Inakuwa ni chukizo mbele za Mungu.
It become abomination before God.
Inakuwa ni chukizo sana.
It's abomination before God.
Mwili wa Kristo unaanza kujigawa.
The body of Christ starting separating.
Aliyeahidi ni Mungu.
Who promised is God.
Watu, kwa nini usirudi kwa Mungu
Why don't you go back to God and tell him, I thank you because
kumwambia Mungu na kushukuru kwa sababu umempa mtu huyu ama familia hii baraka hii na ameshuhudia kanisani na tumeziona, lakini na wewe Mungu kumbuka ulituahidi wote, mimi za kwangu bado zijaja, ninakusubiri Bwana nipate majibu kutoka kwako. Badala kufanya hivyo, watu wale wakaanza wivu, huyu labda ameiba, huyu hamna, huyu anajifanya kwa sababu amebarikiwa, huyu. Maneno hayo ikawa chukizo mbele za Mungu.
maybe there's somebody or a family that has been blessed by God, and you saw those blessings coming into that person. Instead of going to God and giving thanks for that person and asking God, God, you blessed all of us, and I've not seen yet my blessings. But instead you brought trouble, jealousy, and those things became abomination before God.
Wangapi wanaelewa?
How many understands?
Mlikuwa karibu hivi, samahani, mlikuwa karibu hivi
You were close like this, as a body of Christ, as a member of the church, and because I've started being blessed, and you're not yet, that communion, like that,
kama mwili wa Kristo, kama washirika, lakini kwa sababu umeanza kubarikiwa na mimi bado, ule ushirikiano na msukumo wako
you push away.
kwenye mwili mkikutana
As you meet each other,
Mungu akubariki jamani, Mungu amekutendea makuu.
oh, God bless you. God did a lot of things to you.
Lakini kiroho ukimwangalia, wa nini huyu?
But in the spirit, when you look at him, why this person?
Wanajifanya kwa sababu wao wanayo.
You pretend that you have things.
Ni chukizo kwa Mungu.
It's abomination before God.
Mbele za Mungu ni dhambi.
Before God, it's sin.
Maana Mungu anaona moyo.
Because God sees your heart.
Mungu haangalii kwenye mwili.
God doesn't look here fleshly.
Kwenye mwili unaweza ukacheka, lakini rohoni umekasirika.
In the flesh, you may smile, but in the spirit, you upset.
Mungu anatupenda.
God loves us.
Tusijikwamishe.
Let's not put hindrance on ourselves.
Mpishe Mungu afungue bahari.
Give God space to open your ocean.
Nasema mpishe Mungu apasue bahari katikati yako.
Let God go in the midst of the ocean for you.
Ungemuuliza Musa kwamba bahari ya Shamu tutapitaje ili tuvuke tukarithi baraka.
Ask Moses, how can we go in the midst of the Red Sea so we can go get our blessings?
Sana sana angekuambia tunahitaji meli maana tuko wengi.
He would have told you, we need a boat because we are a lot.
Angekuambia basi nje ya hapo mimi sijui, maana hatujui kuogelea.
He would have told you, outside of that, I do not know because we do not know how to swim.
Lakini Mungu anakuja kumuuliza
But God is asking him, Moses,
Musa, kwa nini unanililia baada ya kuona maadui zako?
why are you crying unto me and instead of seeing my blessings?
Waambie wana wa Israeli wasonge mbele.
Tell the Israelites, move forward.
Tutasongaje mbele Mungu? Kuna bahari hapa inazuia.
How can we move forward and there's the ocean that's hindering us?
Mungu akamuuliza, mkononi mwako nimekupa nini?
God asked Moses, what do you have in your hand?
Akasema umenipa fimbo.
You gave me a stick.
Akasema inuka,
He said, rise up,
gusa yale maji.
touch the water.
Alipoyapiga yale maji pap,
As he striped the stick on the water,
ni jambo ambalo kama vile la kuchekesha vile.
it's something that is laughable.
Maji yaligawanyika, bahari ya Shamu, sio ziwa, sio mto, ni bahari.
The water separated. It's not a lake, it's not a river. It was an ocean.
Wakapita katikati yao.
They walked in the midst of the sea.
Maadui walipojaribu nao kuingia,
When the enemies tried also to enter, they trembled and died because the water came back together.
waliangamia. Maana maji baadaye yalirudi. Nataka nikwambie, una nini mkononi mwako?
I want to tell you, what do you have in your hand?
Wewe ambao umekuwa na mashaka,
You have doubt.
unayo imani ipi?
Do you have faith?
Unayo imani ambayo Mungu aliahidi kukubariki?
Do you have faith of which God promised you to bless you?
Na Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu ya kwamba Mungu si mwanadamu aseme uongo.
The Bible says in the book of chapter of Numbers that God is not human to lie.
Ikiwa amesema atalitimiliza.
If he said he will fulfill,
Nyanyuka kwa imani,
rise up by faith.
muamini Mungu apasue bahari
Trust God to open the sea in your life so he can bring blessings.
katika maisha yako ili azilete baraka, baraka ambazo maadui zako hawataiga.
The blessings which your enemies will not copy.
Wakijaribu kuiga, kwa sababu sio njia ya mwanadamu,
When they try to copy, because it's not God, human's way, they will fail like Pharaoh with their agents.
wataangamia kama Farao na maajenti wake. Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Lakini badala yake
But instead,
watu wanaanza kuchukiana kwa sababu kwa nini abarikiwe, kwa nini mimi nisibarikiwe?
people start hating each other. Why is she blessed and why I'm not blessed?
Ule mshikamano wa mwili wa Kristo unaanza kugawanyika.
That communion or the oneness as the body of Christ starts melting away.
Hiyo ni dhambi mbele za Mungu.
That is sin before God.
Ni chukizo kubwa mbele za Mungu.
It's a great abomination before God.
Mtu wa aina hiyo
A person of such type, go repent.
ukatubu, ukatubu.
Go and repent.
Maana hiyo itakuwa ni kifungo cha Mungu kukufunga ama shetani kukufunga usifikie baraka zako.
Because that will bound you so that you may not go to your blessings.
Ukiona mtu amefanikiwa,
If you see somebody is blessed, be happy.
mfurahie, hautapata hasara, maana njia zake sio njia zako.
You will not lose. Because his ways are not your ways.
Wangapi wameelewa kitu nasema?
How many understand what I say?
Usipokuwa na hicho kitu ndani yako,
If you do not have such thing in your heart,
una kifungo kibaya.
that's a bad bondage.
Hata kama utakwenda wapi, hautakaa unyanyuke.
Even wherever you go somewhere, you will never amount to anything.
Kama umenielewa sema amina.
If you understand, say amen.
Na utakuta watu wa aina hiyo,
And you find such people,
Mungu atawapiga hata wakiwa ndani ya kanisa.
God may punish them even in the church.
Anawaona kama wazinzi tu.
He sees like adulteries.
Ndugu zangu, tuache haraka kama yuko mmoja wapo.
Please quit it if you are here.
Na baadhi ya wengine ni wazinzi tu.
Some of them are fornicators.
Ni watu wazima lakini bado wana tabia ya uzinzi.
They are elderly, but still, they still fornicate.
Uzinzi ni roho inayekaa ndani ya mtu.
Adultery or fornication is a spirit that sits in somebody.
Kama vile roho ya mzimu inaweza kukaa kwa mtu, kama vile roho ya Mungu inavyoweza kukaa kwa mtu, ndivyo ambayo roho ya shetani ya uzinzi inaweza kukaa ndani ya mtu.
Like ancestral spirit can be in somebody's heart, but also a spirit of fornication can be in somebody's heart.
Jambo hilo ni baya hata kulisema.
That thing is even bad to even talk about.
Ndio maana wanajificha ndani ya kanisa.
That's why they hide in the church.
Jambo hilo ni baya.
That thing is bad.
Aibu yake ni mbaya pale mbele.
Its shame is very bad ahead of you.
Kitabu cha Hosea kinaeleza.
A book of Hosea says,
Tunaweza tukaangalia kitabu cha Hosea.
can we read in a book of Hosea?
Hebu angalia kitabu cha Hosea kama sikosei, sura ya 5 mstari wa 4. Uone.
Look in the book of Hosea, chapter number 5, verse 4.
Leo tuko hapa kwenye nyumba ya Mungu. Mungu anatukumbusha mambo ambayo ni chukizo mbele zake.
Today we are here and God is reminding us things that are abomination before him.
Lengo lake ili mtu abadilike, ili utukufu wa Mungu wafunike kanisa na atembee pamoja nao.
His heart is that people will change and turn so that you can walk in his glory.
Hosea 5 mstari wa 4
Hosea 5 verse 4.
inasema hivi: matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Bwana.
It says, their deeds do not permit them to return to their God. A spirit of prostitution is in their heart. They do not acknowledge the Lord.
Umeona maneno hayo?
You see these words?
Sema nyuma yangu, matendo yao hayatawaacha kumgeukia Mungu wao, maana roho ya uzinzi imo ndani yao, wala hawamjui Bwana. Unakumbuka na kule kwenye Methali 28 anasema atendaye dhambi hatafanikiwa.
Do you remember even the book of Proverbs, it says, one who conceals their sin, they will not prosper.
Roho ya uzinzi ikishakaa ndani ya mtu inaleta tamaa ya macho, tamaa ya ufahamu, tamaa ya mwili, na kwa sababu hiyo inakuwa kifungo. Mungu hawezi kumfanikisha huyo mtu. Na unajua shetani kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Inakuwa kifungo cha mtu huyo kutokumjua Mungu anavyoweza kutembea pamoja na mtu.
When a spirit of prostitution comes into somebody, it brings a lust of eyes, a lust of mind, a lust of flesh, and that become a bondage, and that person can never enter to the promised blessings.
Kuna baadhi ya watu wachache wameonywa kwa neno la Mungu kwa siku zilizo nyuma,
Some People have been warned by the word of God in some days ago, few weeks ago.
na wamelijua neno la Mungu,
And they know the word of God.
lakini bado wanafanya roho ya uzinzi waendelee nayo kwa siri.
But they still do have a spirit of prostitution, and they're doing it secretly.
Mungu akaniambia baadhi yao hawa ambao nimewaonya mara nyingi, nenda ukawaonye na kuwaambia fimbo yangu Mungu iko juu yao, nataka kuwapiga.
The Lord said, some of these people that I've been warning for a while, and they kept on doing that, my rod is upon them and I want to beat and destroy them.
Wageuke na kutubu na kuacha.
He is warning you that you should turn and change and quit doing that.
Kwa yule ambaye bado anacheza na dhambi ya uzinzi, hili ndio tangazo kwako. Hii ni mara ya mwisho Mungu kuzungumza na wewe juu ya roho ya uzinzi. Usirudie tena, ukatubu tena kwa siku 3 ili muombe Mungu akuondolee hiyo roho, maana iko ndani yako. Vinginevyo fimbo ya Mungu iko juu yako, na fimbo yenyewe akaniambia nitaachilia ukimwi juu yao, nao watakufa kwa ukimwi,
The Lord is saying, for those who have been warned for a while, today is the last warning. If the spirit of prostitution is still in you and you're doing secretly, you need to quit, repent for 3 days. If you do not do that, the rod of God is upon you, and that rod, he will release a HIV, and you will die with that.
na itakushambulia kwa haraka sana.
And it will attack you quickly.
Na hata ukinywa kinga, zile dawa naitwa kinga, itaendelea kukuharibu haraka, kila mtu atajua, na mwisho utakufa.
And if you have medicine, it will not help you, but it will attack you quickly and you will die.
Kwa sababu umejichanganya na watakatifu muda mrefu, na ukionywa kwa neno la Mungu hutaki kusikia, unapata hukumu ya muda kidogo, unarudia, unarudia, maana una kifungo. Nenda ukajute kwa siku 3 ukimlilia Mungu ili kujitakasa na kumwambia Mungu, mimi ni mzinzi, niondolee roho hii nipate kupona.
Because you have been coming with the righteous, but still you are doing that. You quit for a little, but you keep on committing like that. So go repent, go back to your God and tell him that you are a prostitute, and then the Lord will forgive you and he will heal you.
Kwa sababu inakufanya kama unafurahia, kama ni nzuri, kama ni raha.
Because it makes you feel good. It's like a good thing or an enjoyable thing.
Biblia inasema dhambi hiyo inaitwa kwa majina mengine kujifurahisha kwa muda.
So the Bible is saying that kind of sin, it makes you joyfully or happy for a little bit.
Imeandikwa kwenye Waebrania 11 mstari wa 20 25, inasema 24 na 25, Waebrania 11
Hebrew 11:24 and 25, it says,
sema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Angalia, dhambi huwa inampa mtu raha, furaha, lakini kwa kitambo.
sin gives somebody enjoyment, but for a short while.
Haleluya. Lakini pia Biblia inasema ni kosa kuu.
But the Bible says it's a great mistake.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sasa
Let's read in the book of Genesis
ni 39,
39.
tunamuona hapa mtumishi wa Mungu Yusufu
We see the servant of God, Joseph,
akikataa akisema ni kosa kuu.
refusing and saying this is a great sin.
39 mstari wa kwanza mpaka wa 9.
39 verse number 1 to 9.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye kwa Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao wa Ishmaeli waliomleta huko. Bwana akawapa pamoja na Yusufu, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake.
Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote aliyonayo yaliyomo akayaweka mkononi mwake, yani mkononi mwa Yusufu. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Akayaacha yote yaliyokuwa hayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Umeona maneno haya?
See these words.
Dhambi inatamkwa kama kosa kuu la kumkosea Mungu.
He say it's a great wicked to do before God.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikusihi wewe ambaye Mungu amezungumza na roho yangu,
I want to talk to you who that God spoke with your spirit.
amua kugeuka,
Decide to turn.
itakusaidia, utakuwa huru.
It will help you and you'll be free.
Vinginevyo ni kitu kibaya.
Otherwise, it's a bad thing.
Mungu anapotupeleka ni mbali sana.
Where God is taking you is very far.
Hapa ndio mwanzo wa utimilifu wa maono yake.
This is the beginning of his fulfillment of his vision.
Mungu anataka kupanua kazi sana,
God wants to expand this work inside and outside,
ndani na nje, ndani ya nchi na nje ya nchi.
in the country and outside the country.
Lakini Mungu anataka atembee na watu watakatifu,
But God wants to walk with righteous people because he is holy.
kwa kuwa yeye ni mtakatifu na Mungu hana upendeleo.
And God is not favorite.
Ni vizuri ukajipanga,
So you need to plan.
usifanye uovu.
Don't do wicked thing.
Haleluya. Jambo lingine
Another thing,
ambalo Mungu analisemesha juu yako,
the thing that God has spoke to me about you.
watu wapo wenye magonjwa ya presha na sukari,
There are people who have pressure and diabetic.
na wamekuwa na mateso hayo,
And they have been with those sicknesses for a while.
na wamekuwa wakiombewa.
They have been prayed for.
Mungu amenipa mamlaka, mara nyingi nimeombea watu wa mateso hayo na yakaondoka.
Many times God gave me authority to pray for those type of sicknesses and they leave.
Lakini kuna baadhi yao ambao magonjwa hayo sasa yanaendelea kuwang'ang'ania.
But some of the people, those sickness has been taking hold of them.
Mungu akaniambia ni kwa sababu watu hao wamewaumiza watu wengine kwenye nafasi zao.
God told me it's because these people hurted other people in their positions.
Unapoumiza mtu mwingine,
When you hurt another person,
Mungu anaona ni uovu.
God sees as abomination.
Kwa hiyo ule uovu hauwezi kupona yale magonjwa,
And because of that wickedness, you cannot be healed.
kwa sababu ile uovu wa sirini ya kuumiza watu wengine.
Because of that secretly wickedness.
Na mtu yeyote anayejua anafanyia watu wengine mabaya
And any person who knows that is doing bad or wicked things to other people,
na ni mgonjwa wa magonjwa hayo niliyoyataja,
and you are sick of those sicknesses that I mentioned,
aingie toba ya siku 3
take a 3-day repentance and quit sinning or evil.
na uache uovu. Asipouacha ule uovu wa kuumiza watu wengine wakati ana pressure na ana sukari,
If you're not quitting to hurt other people while you have diabetic or blood pressure,
magonjwa yale yatasambaa na mwisho yatakupeleka kaburini.
those sickness will prevail and they will take to death.
Kwa sababu Mungu anapotaka kujitukuza ili amponye mtu na apate utukufu, hahitaji uje ushuhudie Mungu anakutendea utukufu wakati unaumiza watu wengine.
God, when he wants to receive glory and heal you, he wants you to be righteous so you don't hurt other people and come expecting healing.
Wangapi wameelewa?
How many understand?
Nimenena mambo makuu matatu kama unanifuatilia.
I've spoken three great things if you're following me.
Nimeonya juu ya kisasi
I've warned about vengeance.
kwamba Mungu anaachilia baraka, baadhi ya watu wameanza kubarikiwa, alafu badala ya kufurahia watu wanaanza chuki kwa ajili ya baraka za wengine. Kwa hiyo hapo umchukii yule mtu, unamchukia Mungu ambaye ameanzisha baraka juu ya kanisa.
That God has released blessings to some people, and some other people have started growing jealousy to other people, and that is not good instead of going back to God.
Na hicho ni kisasi cha adui
And that is the enemy's vengeance.
ambacho anakitupa kwenye ulimwengu wa roho. Wale ambao wanakuwa na tafsiri mbaya juu ya watu wengine inakuwa kifungo. Kwa hiyo unapokuwa kifungo unakuwa adui wa Mungu.
And that is thrown in the air. So if those who have a bad meaning or translate differently when people are getting blessed, they got that spirit of vengeance, and it's not from God, it's from the enemy.
Na wengine wana tafsiri mbaya juu ya watumishi wa Mungu.
And some have bad translation for the servants of God.
Tafsiri mbaya tu, kwa nini abarikiwe? Kwa nini iwe hivi?
Why are they be blessed? Why this?
Chuki tu.
Just bitterness or jealousy.
Hicho kitu ni kibaya ndugu zangu.
That's a bad thing, my brothers.
Kwa nini yeye ainuliwe?
Why are they being lifted?
Si tunamfahamu?
We know this person.
Si ni Yusufu amezaliwa hapa, ni mwana wa seremala hapa?
If Joseph is a carpenter's son,
Chuki tu.
just bitterness or jealousy.
Ndio maana unakuta kuna baadhi ya Wakristo wamesababisha Mungu asiweze kuokoa watu wengine, kuwaleta ndani ya ufalme wa Mungu kwa sababu ya matendo yao ni mabaya kwa wengine.
That's why some other Christians, they've caused other people outside there to not want Christianity because of your action or character outside the church.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many understands what I say?
Nimesema kuna baadhi ya Wakristo,
I said some Christians, be it here in Vuka Jordan,
iwe ni hapa Vuka Yordani, iwe mahali pengine katika mwili wa Kristo,
be it somewhere at the place in the body of Christ,
Mungu anapotaka kuwatumia ili wengine wavunwe waje kwenye nyumba ya Mungu, kwenye ufalme wa Mungu, inakuwa kizuizi kwa sababu matendo yao sio matakatifu. Ni wasengenyaji, wana chuki, wana hila, wana ugomvi, wana maombi mabaya. Oh, hiyo jambo watahukumiwa kwa sababu watu wengi Mungu anaotaka kuwaleta wao ndio wamekuwa kizuizi kwa sababu ya tabia zao.
when God wants to bring harvest in the church through you as a Christian, but outside there, your action, your characters, you are bitter, you are jealous, you are a gossiper, you are all of those evil ways, people cannot come in. And you will be judged because you are hindering other people to come to the house of the Lord.
Labda watu wengi hawajajua.
And a lot of people doesn't know.
Unapoinuliwa maana yake kuna mitihani ya Mungu, vipimo vya Mungu umevishinda, na baada ya kuvishinda ndio kawa sababu ya Mungu kukufikisha kwenye level fulani. Na baada ya kufika kwenye level fulani kuna mitihani utapewa na Mungu, naye anakuangalia, ukivishinda ndipo unaenda level nyingine, vinginevyo hautaweza.
Before you go to another level, you have to win or conquer the test that God gives you here. So when you go to another level, again, if you want to go another level, God will give you test. If you do not win the test, you will not go to another level.
Nataka nikuambie kanisa, kinachokufanya mtu kuwa juu ni mitihani ile ambayo Mungu anampa baada ya huyo mtu kumpenda Mungu.
I want to tell you, church, what makes somebody to go up or to be elevated in the spiritual realm is those tests that God gives them, and when they overcome, then God promotes them.
Watu wengi wanafikiri watafaulu kwenda juu kwa sababu ya maombi.
A lot of people, they think they will be promoted because of prayers.
No. No.
No, hapana.
Hauwezi kufaulu kwenda juu kwa sababu ya maombi. Sikiliza, maombi yanakufanya ushirika na Mungu, na baada ya Mungu kukukaribia anaanza kuambia yapasayo.
You will not be promoted because of your prayers, but But when you are doing prayers, you go before the Lord, you become close to God. And after in prayers, God will tell you what to do.
Na kile anachokuambia yapasayo, unapokifanya ndio kipimo chako. Unaweza ukaahirisha, unaweza ukaacha, lakini unapofanya utapata mitikisiko, lakini unafanya. Unapata mitikisiko, unasema Mungu uliniamuru nifanye. Unapata mitikisiko kukataliwa, unasema Mungu ulisema nifanye. Mwisho anapoona moyo wako umefaulu, kutoka hapo unapandishwa daraja. Baada ya kupandishwa daraja, hakuna mtu atakushusha chini.
When you are in prayers, God was giving you direction. When you follow those directions, even though there will be shaking waves, but when you conquer, you win your test, that's when your level goes up. Otherwise, there will be no leveling up.
Mpe Yesu makofi kama unaelewa.
Clap for Jesus if you understand.
Huo ndio ukweli hata kama hutaki.
That's the truth even when you do not want to receive it.
Huko ndio watofautishwa, watumishi wanavyotofautishwa, washirika wanavyotofautishwa, matajiri wanavyotofautishwa, walio na Kristo Yesu. Lazima upite, Mungu akuhakikishe. Akisha kuhakikisha, na saa ingine utatengwa, utaachwa kama vile alivyoachwa Daudi. Daudi aliachwa, akawa adui wa taifa la Israeli, akawa adui wa Sauli mfalme, akaonekana ni mwenye kukosa, lakini Mungu alikuwa anamtesti, anamjaribu. Na baada ya kumaliza majaribu yake, nataka nikwambie watu wakainuka wakampaka mafuta, Israeli ikampaka mafuta, akawa mkuu.
That's it, the way God will separate you with other people. He will test you. When you win the test, then he will promote you. Like David, God gave him test after test, and he overcame the test. Afterwards, the Israelites anointed him to be a king. But after he won the test.
Haleluya. Sema amina kama unanielewa.
Say,
Kuna kitu unaelewa.
do you understand something?
Haiendi tu kwa sababu unaomba.
It doesn't go just because you're praying.
Hauinuliwi kwa sababu tu unaomba.
You are not being promoted because you're praying.
Nasisitiza ili uelewe.
I'm insisting so you can understand.
Wacha kutangulia fahamu zangu, tulia nyuma yangu nikufundishe, neema ya Mungu iwe juu yako Bwana.
Don't go ahead of me. Just listen so that I can teach you that the grace of God will be upon you.
Biblia inasema mkaribieni Mungu naye Mungu awakaribie ninyi,
The Bible says, go nigh to God so he can come near to you too.
ambayo imeandikwa kwenye Yakobo 4 mstari wa 8, mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia ninyi.
It's in the book of James 4 verse number 8. Come near to God and he will come near to you.
Nikuulize, unamkaribia Mungu kwa njia gani?
Let me ask you a question. How do you come near God?
Kwa njia ya maombi.
By prayers.
Ni sawa si sawa?
Is that right?
Kwa hiyo unapomkaribia Mungu kwa njia ya maombi unafanya ushirika.
So when you go near God by prayers, you're doing a relationship communion.
Mungu anakutembelea kama alivyokuwa anamtembelea kila siku Adamu.
God is coming to you. As he was visiting Adam every day.
Kutoka hapo
From there,
anapokutembelea
as he comes to you, he will start speaking to you.
ataanza kuzungumza na wewe. Ndipo watu wengi wanapopata maono,
That's where people see visions.
ndipo watu wengi wanapopata ahadi ya Mungu.
That's where people see the promises of God.
Mungu anawaambia yajayo
God is telling them of what to come.
na utangaza mwisho
I declare the end before the beginning.
kabla halijatokea, na wapasheni habari zake.
Before it comes, I will give you the news.
Huo ni ushirika na Mungu.
That's a communion with God.
Ili uyafikie yale,
So to come to the place of those ahead of you,
inaanza kupimwa imani yako.
your faith is being stretched.
Ndio maana wakati mwingine wanafunzi wa Yesu wasema tuongezee imani,
There are times where the disciples of Jesus say, increase our faith, because things became tough.
maana mambo yamekuwa magumu. Kwa nini? Kwa sababu aliwaambia wavuke mpaka ng'ambo ya pili.
Because he told them, go to the other side.
Kwa hiyo unapofanya ushirika na Mungu,
As you do communion with God and give you promise, he give you a dream, he give you his word, he give you his prophecy by his word,
akakupa ahadi, akakupa ndoto, akakupa neno lake, akakupa unabii kwa sauti yake, na ukajua amekuahidi nini.
and you know what he has promised you.
Katikati hapa kuna rough road,
In the midst, there's rough road.
kuna vichaka,
There are bushes.
kuna mito, kuna makorongo ambayo utakwenda uwezi kutembea, utakwenda kama una slide.
There are rivers.
There are corrugations that you cannot walk nicely. You may go like you're sliding.
Kuna kupanda, usipoangalia kule ulikotoka ni mbali, ukiachia unakwenda kuanguka.
There is climbing, the place where if you look far, if you are not careful, you may fall.
Ukiangalia huko ukiachia unaona unakufa.
If you quit, you may die.
Unapanda kwa shida.
You are climbing hardly.
Hiyo tafsiri yake, Mungu anakupima kwa sababu alikupa neno lake,
The translation of that, God is testing you because he gave you his word.
amekupa ahadi yake.
He gave you his promise.
Wakati ukiwa kwenye ushirika wa maombi,
As you were in the communion of prayer,
sasa imekuja kwenye vitendo.
now it's coming into actions.
Unapopita pagumu namna hiyo, saa hiyo anautengeneza moyo wako,
As you go into hardships like that, at that time he's fixing your heart.
anaondoa wivu,
He's taking out jealousy.
anaondoa chuki, anaondoa majivuno ya elimu yako,
He's leaving a bitterness or anger. He's taking out the pride of your education.
anaondoa hali ya kujisikia.
He's taking out arrogance.
Utaona automatically unaanza kubadilika ndani bila mtu kukuambia badilika,
You will see automatically you start changing in your inner man without anybody telling you change.
kwa sababu saa hiyo Mungu anaupima moyo wako.
Because at that time God is testing your heart.
Yanakuweko kilio wakati mwingine,
You'll be crying some other times.
unatoka yale machozi yenye moto
You will see the tears of fire.
yanaunguza mpaka mkono wako,
It's burning your hand.
yakidondoka kwenye shati lako au blazi yako, unasikia inachoma ndani yako.
When it drops on you, you feel like burning.
Ni madhabahu ya Mungu inatengenezwa
It's the altar of God being fixed
ili ifikie mahali ambapo ilipewa ndoto na maono.
so that it may reach to a place where God gave the vision and dreams.
Ukishamaliza,
When you are done with that, after that, I want to tell you,
baada ya hapo, nataka nikwambie mbingu inajifunua tena kwako.
heaven is getting open for you.
Unaona inakupa anointing upya,
It's giving you upako new.
unaona inakupa baraka.
It gives you blessings.
Ukiamka unapata hakika
As you wake up, you get assurance
kwamba kuna something inakwenda kutokea.
that kuna kitu going to happen.
There is something is happening.
Kuna kitu kinatokea.
Baada ya hapo, hiyo ndio imani.
After that, your faith.
Hata mtu akwambia inatokeaje, inaenda kutokea, unasema jamani, ngojeni, kuna kitu kinatokea.
Even when somebody is asking what is going to happen, you say, wait, there's something's going to happen.
Kwa nini?
Why?
Biblia inasema nilikuwa katika roho siku ya Bwana.
The Bible is saying, I was in the spirit the day of the Lord.
Saa hiyo unaeleza vitu ambavyo vilikuwa Mungu anazungumza na wewe, alafu ukitembea vinakupa uhakika. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana.
Then when you are speaking, you are speaking of the things that the Lord has been speaking to you, because faith is the assurance of the things that are not seen.
Baada ya muda unaona yanatokea, watu wanabaki kusema,
After some time, you see happening. People back will stay amazed.
alijuaje?
How did they know?
Kipimo chako kilishinda.
Your measurement or your test, you won.
Unakwenda kwenye hatua ya juu.
You are going in another level.
Watu wa namna hiyo ndio Mungu anayewatafuta usiku na mchana.
Those type of people are the ones God is looking day and night.
Lakini uvumilivu na washinda, wanakaa 90% kwenye mwili badala katika roho.
But the faithness is a lot of people is a problem. Many times, 90% you are in your flesh than in your spirit.
Ndio maana nataka nikwambie, ndio maana nataka niseme,
That's why I want to tell you, those who are lifted and those who are going to be lifted,
watu walioinuliwa juu na watakaoinuliwa juu si kwa sababu ya maombi mengi wanayoomba.
it's not because of lot of prayers that they are praying.
Ukishaomba ni ushirika wako na Mungu,
When you pray and do your communion with God,
na baada ya kumpendeza Mungu, Mungu anakupa ahadi gani?
when you are in fellowship with God and God is delighted with you, He will give you His promise.
Kile anachokupa, jua shule ndio inaanzia hapo,
The thing that He gives you, know the school starting there.
ndipo utaenda kuyafikia.
That's when you come and reach.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand me.
Si umpe Yesu makofi kama inawezekana.
Clap for Jesus if it's possible.
Kwa hiyo jipange,
So take hold of yourself.
sio ngumu.
It's not hard.
Siku moja nilitoa mfano,
One day I gave an example.
Mtu ambaye niliachana naye miaka 25.
A person whom we never see each other for more than 25 years.
Kipindi hiyo ndio Mungu ananiita.
Then when God was calling me,
Kipindi hicho yeye amemaliza hatua zake, Mungu anambariki. Alikuwa anafanya kazi UN, lakini ni mzee wa kanisa wa kwangu. Si mlimuona alikuja?
then when God started elevating him and he was working in you and you saw him coming here.
Aliponunua gari yake ya kwanza,
When he bought a first car, my heart was so happy.
roho yangu ilifurahi sana. Yaani mtu mwingine anasema huyu jamaa ana akili mbovu, ni anafurahia mjiza wa mtu. Yeye anafurahi kwa sababu Mungu amemtendea, kwa kuwa alikuwa anamjua maisha yake ya kiroho.
Somebody will say, this person is mad. Are you going to be happy when somebody is being elevated with a car? Yes, because I knew his spiritual status.
Na wala ilikuwa sina ahadi ya Mungu kunipa gari.
I didn't have any promise of God to give me a car.
Mimi nilifurahia tu, kumbe Mungu anaweza kuwabariki watu.
I was so happy God can bless other people.
Saa hiyo mimi sina hata nyumba.
By then, I didn't have even a house.
Hata pesa ya kukapangisha ilikuwa ni ya shida.
It was even a problematic to get a rent.
Lakini nafurahia baraka za mtu mwingine,
But I was overjoyed with the blessings of the other, knowing God is the one who blesses.
nikijua Mungu ndio anayebariki. Lakini kutoka hapo, kumbe Mungu amepanda moyo wangu wa kuwapenda watu.
But from there, God was delighted with my heart of loving other people.
Baada ya Mungu kuniita na kuanza huduma,
When God called me and started ministry,
muda mwingi niliatamia kwa Mungu kufanya naye ushirika
many times I was doing fellowship with God through prayer.
kwa njia ya maombi. Na Mungu alipoanza kuja na anaona nampendeza ninapoomba, na akaniongoza namna kuomba, namna ya kumsikiliza, mwisho akaanza kuniahidi amekusudia kufanya nini kwenye huduma yangu, kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu.
Through that fellowship, that's when God started speaking to me, and He taught me how to pray, how to go about, and He gave me all the promises about my ministry, about my family, my children, and so forth and so on.
Alinipima kwa pesa,
He tested me with money, offering.
kwa sadaka. Aliniambia toa sadaka ya agano.
He said, give me a covenant offering.
Kila Jumapili lazima utoe shilingi 200.
Every Sunday you must give 200 shillings.
Ni mwaka ulikuwa mwaka wa 99, 1999.
It was 1999.
Na wakati huo na wokovu wa miaka miwili.
By then, I was just born again for 2 years.
Mungu akanipendeza.
God was delighted with me.
Nikawa nafanya hivyo.
I was doing that.
Akaniambia siku ukiacha
He said, when you quit, I will not force you, but know that you will be breaking the covenant about giving, because I've led you, I saw your heart.
sitakulazimisha, ila ujue utakuwa umevunja agano langu juu ya utoaji. Maana nimekuongoza, nimeona moyo wako, sasa naanza kutaka kujua kile unasema unanipenda, unanipenda, unanipenda.
Now I'm starting.
Sasa huwa natoa sadaka ya agano shilingi 200 kila ibada kuu.
I'm beginning to see every time you say, I love you, I love you, I love you. So I want you as a covenant, give 200 shillings every single Sunday.
Nikaanza kufanya, maana ilikuwa liko chini ya uwezo wangu.
I started doing so because it was on my,
Baada ya miezi 6
after 6 months, he came again.
akaja tena kaniambia, nimeona uaminifu wako na sadaka yako.
He said, I saw your faithfulness and your offering.
Nikachukuliwa katika roho,
I was taken up by the Spirit.
nikaona shilingi 200 zinazopokelewa kule mbinguni.
I saw those 200 being received in heaven.
Nikaambiwa, tumeona uaminifu wako wa kusimama kwenye agano.
I've been told, we saw your faithfulness standing in the covenant.
Kuanzia leo sadaka yako itakuwa shilingi 500.
From today, you are offering. It will be 500.
Sadaka ya agano.
A covenant offering.
Nikafanya hivyo mpaka ilipofika sadaka ya shilingi 1000,
I did that. To a point where it came the offering of 1,000.
changamoto zikaanza.
Challenges began.
Kazini hakuna kazi,
In the work, there was no work.
nikirudi nyumbani hakuna pesa.
When I come home, there's no money.
Alafu inafika siku ya Ijumaa na Jumamosi naanza kusema, Mungu uliniambia utaniacha nisipotoa, sasa unaona sina, nitafanyaje?
When it comes Friday and Saturday, I say, God, you told me you will leave me when I don't have something to give. Now I don't have, what should I do?
Wakati nafikiri hivyo,
As I was thinking so, suddenly,
ghafla nikaona mtu amepiga magoti,
I saw somebody kneeling down.
Ilikuwa ni mchana tu, namuuliza Mungu, imefika saa 9, namwambia leo Mungu ni siku ya Jumamosi na kesho ni ibada, na uliniambia nisivunje agano, 1000 sina ya kesho ya kwenda nayo kanisani, nitafanyaje e Bwana?
It was in the daylight, about 3. I was praying and telling God, today is Saturday, and now it's at 3. And you told me you will leave me when I don't have the money for the covenant. And tomorrow is Sunday. What can I do?
Watu wengi wanampenda Mungu, wanavunja maagano yao, na Mungu naye anasema na mimi siwajali, asema Bwana.
A lot of people love God, but they break the covenant. And God says, also, I will not care.
Mwisho nilipoona yule mtu anaomba,
In the end, I saw that person praying.
nikasikia yule mtu anayeomba anasema hivi,
I heard that person who was praying saying,
uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa.
be ready when it's time and when it's not time.
Wakati nataka kusema utayari upi, nikaona nikiambiwa, si unaona mtu anaomba na wewe omba.
When I wanted to ask what kind of being read prepared, and say, you see that person praying, go pray.
Nikaanza kuomba.
So I started praying.
Wakati naomba, nimeomba kama dakika 5, nikaona hamna tena mzigo wa kuomba.
As I was praying, I prayed like 5 minutes. I felt like there's no burden anymore to pray.
Maana nilikuwa namwambia Mungu, nifungulie basi mlango, labda mtu atakuja aniletee, hata malaika mtume basi alete Bwana, ili kesho nisikose sadaka ya agano.
Because I said, God, open the door. Maybe you'll send an angel or somebody will come that they will bring me money to get the covenant offering.
Ghafla nikaona mzigo umeisha
Suddenly, my burden of praying,
wa kuomba, alafu nikasikia ndani,
and I felt inside, just leave home.
siondoke nyumbani, siondoke utembee tembee, kwani unafanya nini hapa?
Just go walk around. What are you doing here?
Si utoke Bwana.
Just go.
Kama vile mtu ananishawishi.
Like somebody advising me.
Mama kaniambia, baba unaenda wapi?
Mama asked me, where are you going, Baba?
Naambia natembea tembea nitarudi sasa hivi.
I'm just walking, I'm coming back.
Akaniambia haya, usichelewe sana maana hapa hatuna chochote hapa.
Don't take long because we don't have anything.
Kaambia haya.
I said, okay.
Nikafika barabarani
As I went to the road
kutoka Namanga inaenda Arusha.
from Namanga going to Arusha,
Nikasema niende kwa njia ya kwenda Arusha au niende kwa njia ya Namanga?
I was asking myself, should I go in the way of going to Arusha or to Namanga?
Nikajikuta naelekea kama naenda Ngaramtoni njia ya Namanga.
I saw myself just find myself walking as I going to Ngaramtoni, the way of Namanga.
Baada ya muda kuna barabara zile zile ambazo zinakata zinaenda mitaani hivi.
After some time, there are some small roads that are going in the streets.
Nikaona mtu mmoja ananiambia, "Hello wewe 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 wewe."
I saw somebody calling, you,
Nikamwambia mimi eh. Kaniambia wewe wewe unaitwa.
you, you've been called.
Nikaona mtu anatokea kule anakuja anakimbia na hema.
I saw somebody running and breathing so hard.
Nikasema kuna shida gani?
What is the problem?
Nilipomwangalia vizuri, amevaa mavazi ya huku ya asili ya kwetu huku ya Kimasai.
When I see closely, they are putting on traditional clothing, Maasai.
Aliponikaribia nikajua.
When you come close, I knew.
Akaniambia umenikumbuka wewe, wewe si ndio fundi?
Would you remember me? Are you the fundi?
Wewe si ulinichomea rejeta yangu ya trekta?
You are the one who worked with my red tractor or something.
Nikamwambia si ilikuwa mwaka jana wewe umeninyima hela yangu.
It was last year and you didn't give me my money.
Akaniambia Bwana samahani, nisamee, naona nakufa Bwana.
Please forgive me. Forgive me, I feel like I'm dying.
Saa yote naona jeneza alafu nakuona wewe, naambia usipomlipa haki yake na mimi sitakubaliana na wewe.
Every time I see the casket and I've been told, if you don't pay his money, you're going to die.
Kama Mungu alisema na Farao, si zaidi sana wa Kristo, si zaidi sana watakatifu Bwana.
If God spoke to Pharaoh, is it not more to the saints?
Akaja anatetemeka.
He came trembling.
Na wakati ule alinidharau, nilishasema alinidharau, kaniambia sikupi hela yako basi, na huku amelewa, sema lolote au nikutandike. Nikamwambia sio kupigana Bwana, kama unipe hela yangu. Wenzake wakanambia wewe mwache leo amelewa Bwana, atakuletea huyu anaga shida. Hakuniletea mwaka mzima. Siku ile amekamatwa na Mungu. Oh, kumbe napotembea tembea, natembea tembea na Yesu, natembea tembea na Bwana.
You know, I've spoken before, he despised me and he was drunk. He told me, I'll not give and you will not do me anything. But then God captured him and he came. I thought I was just walking, but I was walking with Jesus.
Wangapi wameelewa?
How many understand?
Akanipa hela nyingi.
He gave me a lot of money.
Nikamwambia sasa hela yangu ilikuwa sio hii yote, ilikuwa kidogo. Akasema wewe Bwana, naomba niambie Bwana niende. Nikamwambia basi ubarikiwe. Akaondoka. Haya Bwana Usilalamike tena. Nikamwambia haya. Nikawa na hela nyingi, akasema he, kumbe Mungu anaweza kufanya muujiza namna hii. Nikaweka, nikaondoka kwenda nyumbani.
He gave me a lot of money, and I told him, this is not what you owe me. But he said, please just bless me and go. I said, okay. I blessed him, and I put my money on my pocket and I went back home.
Ndipo Mungu akanifundisha usiku
That's when God taught me at night a covenant offering.
sadaka ya agano. Kaniambia nimekuhakikisha
He said, I've confirmed you.
hautanibadilikia hata kama nitakubariki.
You will not turn. Even when I don't bless you.
Kwa sababu wakati nakuhakikisha nimeutengeneza na moyo wako.
Sorry, even when I bless you, because when I was confirming you, I was preparing your heart.
Hata kama nitakujaza utajiri, hautaangalia utajiri, utaniangalia mimi Mungu nikupaye utajiri.
Even when I fill you with wealthy, you will not look at the wealth, you will look at the God who give you wealthy.
Ndipo akaniambia kwa sababu nimekuhakikisha nitainua kiwango chako cha utumishi.
That's when he told me, because I've confirmed you, I will lift up your level of ministry.
Namba 2, kitaenda sambamba na uchumi wako,
Number two, it will go together with your finances.
na nitafungua milango, hakuna atakayeweza kukuzuilia.
I will open the door and nobody will close it.
Kaniambia mimi ni mkuu wa uchumi.
He said, I'm the greatest of the finances.
Siku ile nilifurahi kweli kweli.
That day I was so happy.
Unapomuona Sumbe amesimama,
When you see Sumbe standing,
si kwa sababu ya maombi mengi niliyoomba.
not because of great prayers.
Nilifanya ushirika kwa njia ya maombi na Mungu.
I did fellowship with prayers by God, with God.
Aliponiridhia akanipa maagizo.
When he confirmed me, he gave me instructions.
Hayo maagizo nayafanya kwa roho yangu yote,
Those instructions I do with all my heart.
ndipo yanakupandisha kiwango kufika mahali Mungu anataka.
That's what brings you into the level that God wants it to be.
Na mimi nakuombea kwa Mungu,
And I pray to you, to God.
kama una moyo kama huu kwenye hii madhabahu ambayo Mungu ameitengeneza, na wewe ukawa namna hii, utapisha siku zako katika kufanikiwa.
And if you have a heart like this, as I told you, you will give your space, then God will bless you.
Sema amina.
Say amen.
Wangapi wameelewa?
How many understands?
Ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili
That's what I say in the book of Deuteronomy chapter 8 verse 1 and 2.
inasema hivi: utamkumbuka Bwana Mungu wako
It says like this. You remember the Lord your God
aliyekupitisha katika jangwa,
who brought you from in the desert.
akakulisha mana ambayo hukuijua wala baba zako,
He gave you manna which you didn't know, neither your fathers.
ili kujua
So he can know to test your heart.
moyoni mwako utashika sheria yake au la.
Will you hold his laws or no?
Ni kipimo,
It's a test.
ni mtihani.
It's an examination.
Natamani ulishike neno la Mungu ambalo baada ya ushirika Mungu anasema nini. Baada ya hapo ng'ang'ana, hata kama watu wanakuacha, hata kama watu wananena tofauti, wewe mkumbushe Mungu kile alichosema, mkumbushe Mungu kile alichosema. Unaenda, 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 ukija kufaulu hakuna mtu ataiga, hakuna mtu atazuia, utakuwa juu na uzao wako.
I wish you could take hold of that which the Lord is speaking to you when you're in prayers and go hold it. Even if people are despising you, they're not going with you. Just take hold of it. When you overcome, nobody, nobody will hinder your blessings.
Nipungie mkono wako kama ubarikiwa.
Wave your hand like this.
Pungie mkono wako kama.
Just wave your hand like this.
Na kwa ajili ya kanisa lote,
And for the whole church,
kuna mikosi iliyonenwa tangu misingi inajengwa kanisa hili.
there are bad luck that have been uttered even when before or when the foundation of this church have been built.
Maadui walihangaika sana,
The enemies tried a lot.
lakini kwa sababu Mungu aliamuru, mkono wake ulikuwepo hapa.
But because God ordained it, his hand was here.
Mungu akasema kwa sababu ya kisasi,
God says, because of the vengeance,
kanisa litaingia siku 3 maombi,
the church will go 3 days prayers.
kuanzia kesho, kesho kutwa mpaka Jumatano,
From tomorrow, the following day to Wednesday,
kufunga masaa 7 7,
to fast for 7 hours,
kukataa kisasi kilichowahi kutamkwa na maajenti katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama, ili kisasi hicho kiwaharibu watu wasifaidike kukaa kwenye hekalu la Mungu na kuhudumiwa na Mungu.
to destroy the vengeance that was spoken by the enemy, that when we move into this church, people will not prosper and people will be confused. So you will stay for 7 hours Fasting and praying.
Wangapi wameelewa?
How many understand?
Huo ni utakaso, Mungu anatakasa kanisa lake.
That is the cleansing. God is cleaning his church.
Naomba ukubali.
Just accept it.
Unapoomba masaa hayo 7, baada ya masaa 7 endelea kupata chochote kwenye tumbo lako na shughuli zako, lakini hatutakutana kanisani. Lakini ufanye maombi yako kwa uaminifu, kukataa kisasi ambayo tangu tulipoanza maadui wakaelewa. Oh, walijipanga, walihangaika, wakanena. Sasa kwa sababu tumeingia na tunaenda kuweka wakfu mwezi unaokuja tarehe 3, ili kusiwepo na kisasi, kuwepo na baraka na utoshelevu na tafsiri zozote zisiwepo. Mungu ahudumu patakatifu pake, ili kanisa litofautishwe na dunia na Mungu anavyotembea na kanisa.
So on those 3 days, you'll be fasting for 7 hours. You will be asking the Lord to remove all the vengeances and all the words that were uttered against us. So when we come here to open or celebrate for the temple, all those vengeance that the enemy has uttered over us, it will not prevail.
Kama umeelewa, mpe Yesu makofi.
If you understand, clap for Jesus.
Kama umebarikiwa, mpe Yesu makofi.
If you are blessed, clap for Jesus.
Asante kwa kunisikiliza.
Thank you for listening to me.
Mungu mwema akubariki sana sana sana.
May good God bless you so, so, so much.
Amen. Weka Biblia yako na daftari yako, nataka tukaombe.
Put aside your Bible and your notebook. Let's pray.
Ukiwa tayari unaweza ukasema niko tayari. Kama unaweza kujisikia kusimama ukasimama.
If you're ready, you can say, I'm ready. If you feel like standing up, you can.
Nataka tukaombe wakati umesimama hivyo.
I want us to pray as you're standing like that.
Ndio maana Mungu akataka kanisa liombe likatae kisasi baada ya kuhamia kanisa jipya.
That's why God wants the church to pray and refuse the vengeances after moving into the new church.
Sababu maadui walijiapisha.
Because the enemies swore.
Wasema siku wakiingia hekalu jipya hawatapata vile, ila watapata mateso.
You see, once they enter into the new temple, they will be persecuted or suffering.
Lakini nyuma yake hawakujua Mungu ndio aliyeagiza
But behind it, they didn't know God is the one who ordered it, that he will protect this church.
kwamba atalilinda kanisa lake. Yeye ndio mwanzilishi na ndio anayekamilisha.
He is the founder and the finisher of this church.
Tutakwenda kuomba na kukataa kisasi kwa ajili ya kanisa kuhamia kanisa jipya, hekalu jipya.
We're going to pray and refuse all the vengeances as the church moved into the new church.
Ni roho inayevamia watu kwa njia ya kisasi,
It's the spirit that attacks people in the way of vengeance,
ikilenga viongozi, ikilenga washirika.
going to the leaders and the church members.
Baba, ninakushukuru.
Father, I thank you.
Wewe ni mkuu sana.
You are so great.
Ufalme wako hauwezi kuhesabika.
Your kingdom cannot be numbered.
Ni ufalme wa milele.
It's eternal.
Tumesha kushukuru kwa sababu ya hekalu hili ambalo kanisa liko ndani yake.
We have already gave you thanks for the temple that the church already entered.
Na kile ambacho maadui walijaribu walishindwa kwa sababu mkono wako uko mahali hapa.
And what the enemy tried, they failed because your presence was here.
Hivyo awaye yote ambaye alinenewa juu ya mauti,
Anybody who has been uttered death,
mauti ya magonjwa,
death of sickness,
mauti ya magonjwa
death of thick sickness in the church, vengeance for the church.
ndani ya kanisa, kisasi kwa kanisa, nakataa kutoka sasa hicho kisasi.
I reject and refuse that vengeance in the church.
Ewe roho ya kisasi iliyonenewa kwenye ardhi,
You spirit of vengeance, you that have been uttered in the foundations of this building, in the outer space of the church,
kwenye misingi ya ujenzi, kwenye anga la kanisa, kisasi kinachoendana na mikosi,
vengeance that goes with misfortunes,
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
in the authority of the name of Jesus Christ,
iondoke, haina mamlaka tena mahali hapa.
leave has no authority in this place.
Magonjwa na mauti
Sickness and death that have been uttered,
yaliyotamkwa, magonjwa ya ulimwengu wa roho
sickness in the spiritual realm and in the physical realm, secret Death,
na ulimwengu wa damu na nyama, mauti ya siri na ya wazi, kwa mamlaka ya jina la Yesu
in the authority of the name of Jesus,
naifuta isitokee kwa viongozi wala kwa kanisa.
I delete to not happen to the leaders or to the church.
Kisasi cha kuzuia wana wa Mungu wasije kumwabudu Mungu katika roho na kweli,
The vengeance that says people will not come to worship God in the spirit and truth.
naamuru kisasi hicho kiondoke na watu waje kama mtu mmoja kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
I command that vengeance to leave and people will come as one people.
Kila waliozuiliwa nje
All those who are hindered outside,
na wafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
I release them by the authority of the name of Jesus Christ.
Waliozuiwa nje kwa uganga, kwa uchawi,
Or those who are getting up with witchcraft,
kwa jina la Yesu Kristo na waita waje kwa Mungu aliye hai,
in the name of Jesus Christ, I call them to come to Jesus who is alive.
nao wasarende na kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
And they will surrender and worship God in the spirit and truth.
Na aibu iliyotamkwa katika maisha yako,
And the shame that has been uttered in your life,
kuna aibu iliyotamkwa kwenye maisha ya wana wa Mungu baadhi yao.
there are shame that has been spoken or uttered in some of the children of God.
Natamka aibu iliyotamkwa kwa aibu iliyotamkwa, aibu iliyotamkwa. Nasema mara ya tatu, aibu iliyotamkwa katika maisha yako
I speak three times the shame that has been uttered, the shame that has been uttered, the shame that has been uttered upon you,
inayenena usiku na mchana
that has been speaking day and night, that will happen.
kwamba itatokea. Nasema kutoka sasa naifuta hiyo aibu, haitatokea.
I say from now, I delete that shame will not happen.
Haitatokea kwenye maisha yako,
It will not happen in your life.
haitatokea kwenye njia yako, haitatokea kwenye maisha yako,
It will not happen in your country. It will not happen in your life.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kuna watu waliofungwa kisukule,
There are some people are bound in by witchcraft.
walifungwa kisukule
They have been bound
ama kichawi,
by witchcraft,
ili kila wanachokifanya wasiweze kufanikiwa.
so that everything they do, they may not prosper.
Wakafungwa kichawi, kisukule.
They are being bound in witchcraft.
Umuone mtu yupo tu lakini hana faida yeyote.
You see people are coming here like ghosts. They're coming, but they don't mount to anything.
Hao ndio Mungu anaozungumza sasa, na anaanza operesheni yake sasa
Those are the people that is speaking. God is speaking now, and he starts his operation now.
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
By the authority of the name of Jesus Christ,
Walikamatwa nyayo zao,
their soles of their feet were captured.
walikamatwa nyayo zao
The soles of their feet were captured,
ili wasifikie kwenye malengo ambayo walitakiwa wafike.
that they may not come to the promises that were going to go.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
By the authority of the name of Jesus Christ,
waliokotwa nyayo zao zikafungwa.
their soles of their feet were captured and bound.
Ndio maana malengo nao yapanga hauyafikii kwenye hatima.
That's why the plans that you are planning, you don't come to fulfillment.
Ninaona miguu ya mtu
I see somebody's feet on the sores
kwenye nyayo chini kama ameingiziwa shoti za moto,
as they put shots of fire,
kama vile unaona umeme
like you see electricity in the water,
kwenye maji alafu naenda kukanyaga bila kujua,
and you go step without knowing.
zinapiga shoti.
The shot comes.
Mungu ananiambia watu hao wamekamatwa na kutegeshewa kitu kibaya.
God is telling me those people have been captured and something bad were being caved.
Kila kitu unachojaribu kuanzisha, unaanza kwa bidii, unaanza kwa furaha, unaanza kwa moyo, lakini unapoanza tu ndani ya siku mbili tatu, moyo wako unaondoka hapo kabisa, unakuwa kama sio wewe, unakuwa haupo. Ni roho ya kuharibu hatua zako.
Everything that you're planning and you start joyfully and powerfully, but after sometimes that thing gets destroyed and you don't feel like even doing.
Umefungiwa milango yako ya baraka.
You are being put boundary in the blessings.
Hiyo ni ishara umefungiwa milango yako ya baraka,
It's a sign that your doors of blessings are being captured,
ili utumike kama msukule.
that you may be used like a zombie.
Kama
Toka!
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina kuu la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Kila aliyounganishwa kinyume na mapenzi ya Mungu,
Everybody who has been connected outside of the will of God,
waliunganishwa na maajenti.
you have been connected with agents.
Kazi zako hazilipi,
Your works are not paying.
una bidii kuliko wewe ufanikiwe, bora ufanyie watu wengine kazi, labda ndio upate kitu kidogo, lakini ya kwako kujisimamia imekuwa ngumu.
You've been so faithful. More than if you do somebody else, they get prospered. But when you do yourself, it's been hard.
Hicho ni kifungo.
That is a bondage.
Ndio maana unaona hata ukitembea miguu yako kama inakosa nguvu,
That's why sometimes when you walk, you feel like your feet losing energy.
hata unashangaa unasemaje?
You say, what do you say?
Au labda mishipa inataka mazoezi nini?
Or maybe the muscles need exercise.
Unahangaika,
You just wonder yourself.
wamekufunga kisukule.
They bound you in witchcraft.
Nafungua hatua zako.
I release your steps.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Fire!
Toka.
Fire in the mighty name of Jesus.
Moto kwa jina la Yesu.
Waliofungiwa matumbo yao,
There are some abound their stomach.
na tumbo lako limekuwa likileta shida.
Your stomach has been having problem.
Nasema na tumbo la mtu,
I'm speaking with somebody's stomach.
hilo tumbo lafunguliwa kutoka sasa,
That belly is being released from now.
linafunguliwa kutoka sasa.
You are being released from now.
Jesus. Kuna watu waliozuiliwa kwa muda mrefu sana,
There are people who are hindered for a long time.
na Mungu alishaachilia baraka zao.
And God already released their blessings.
Baada ya Mungu kuachilia baraka zao kwenye ulimwengu wake wa roho,
After the Lord released their blessings in the spiritual realm,
wakakutegeshea ukakaa na watu wabaya.
and the people released you, you went to sit with bad people.
Pasipo wewe kujua, ukajikuta unakaa na watu wabaya,
Without you knowing, you found yourself being in the midst of people who are not good.
wakakuzuilia njia zako.
They hindered your ways.
Kuna watu pia wanaonifuatilia walikaa na watu wabaya.
There are some people who are following me. They sat with bad people.
Baraka zako zilishaachiliwa na Mungu, lakini ulikaa na watu wabaya.
Your blessings have been already released in the spiritual realm, but you are with bad people.
Majibu yako ilishaachiliwa,
Your answers have been released, but you sat with bad people.
lakini ulikaa na watu wabaya. Baraka hazikurudi kwa Mungu, ziko zinahendi zinangojea wewe ujitenge na watu wabaya.
The blessings didn't go back to God. They're still outside there waiting for you to separate yourself with bad people.
Daniel nabii, Daniel nabii, katika kitabu cha Daniel,
Daniel the prophet, in the book of Daniel,
alipoingia kwa maombi,
as he entered in prayer, God answered him everything.
Mungu alimjibu kila kitu, lakini anga alilokuwa nalo
But the outer space where he was, it was of bad people.
lilikuwa lina watu wabaya, likamzuilia siku 21,
So it hindered 21 days.
lakini majibu yake yalikuwa yanaheni pale juu angani.
But his answers were hanging up there.
Kila mtu aliyekaa na watu wabaya
Everybody who sat with bad people, without you knowing, from now,
pasipo wewe kujua, kutoka sasa naondoa hivyo vizingiti,
I remove those hindrances.
naondoa hivyo vizingiti
I remove those hindrances that have been spoken up over you
vilivyonenwa juu yako kwenye milango ya baraka zako
in the doors or gates of your blessings.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Na ninakutenga na hao watu wabaya,
And I separate you with those bad people,
waondoke kwenye anga la maisha yako
that they will live in the outer space of your life from today.
kutoka leo. Uhalali wa watu wabaya kwenye anga lako
The legal right of those bad people in your outer space
waharibike na waondoke kwenye anga lako,
to be destroyed and leave your space.
maana baraka za Mungu zimeshaachiliwa kwako.
Because the blessings of the Lord has been released over you.
Baraka za uzima zimeshaachiliwa kwako
Blessings of life has been released on you.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Natamka uwe mzima kutoka sasa.
I declare you're healthy from now.
Wewe uliye na mateso yoyote kwenye viungo vyako,
You who have been persecution or suffering in your bones,
wewe uliye na mateso kwenye mfumo wa kichwa,
if you have suffering in the system of your head,
wewe uliye na mateso kwenye mfumo wa kichwa,
you who have suffering in the system of your head,
ninatamka uzima kwako,
I declare life.
na ule ufalme wa kichawi na kiajenti ulioachiliwa juu yako
And that kingdom of witchcraft and agents that has been released over you, I separate you from there.
na kutenga nao. Natamka uzima kwenye viungo vyako,
I decree life over your body part.
uwe mzima kutoka sasa,
Be healthy from now.
uwe mzima kwenye ufahamu wako,
Be healthy in your mindset, in your stomach, in your feet, in your eyes.
kwenye tumbo lako, kwenye miguu yako, kwenye macho yako, kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Na miguu yako itiwe nguvu kutoka leo.
And may your legs be strengthened.
Amen.
Amen.
Pe Yesu makofi kama umepokea. Uko huru katika jina la Yesu Kristo.
You are free in Jesus' name.
Baba, asante.
Father, I thank you.
Asante kwa uwepo wako katikati yetu.
Thank you for your presence in our midst.
Asante kwa Roho wako Mtakatifu katikati yetu
Thank you for your Holy Spirit in our midst
na rehema zako katikati yetu.
and your mercy upon us.
Jina lako litukuzwe,
May your name be glorified.
mapenzi yako yadhihirike kwetu Bwana.
May your will be revealed to us, Lord.
Nalibariki kanisa lako,
I bless your church.
milango yote iliyokuwa imefungwa,
All the doors that have been closed,
wamefanya kazi yako kwa uaminifu na kwa upendo mkubwa.
we worked your work with faithfulness and love.
Naomba yasiyowezekana kuanzia leo yakawezekane.
I ask all those who were impossible from today to be possible.
Kwa Waisraeli walipokuwa wanakwenda nchi ya ahadi,
To the Israelites as they were going in the promised land,
walikuwa haiwezekani kumiliki ardhi, haiwezekani kufanya biashara, haiwezekani kulima
it was not possible to inherit land. It was not possible to plant. It was possible to do business.
wala kufuga mifugo yao.
Neither to have their cattle.
Lakini walipofika kwenye ile nchi ya ahadi, Bwana ulifungua milango wakafanya haya yote tuliyosema.
But as they entered in the promised land, they did everything that I've spoken.
Hekalu lako tayari limekamilika.
Your temple is ready, Lord.
Tulilisubiri kwa muda mrefu, tupe kibali.
We waited for a long time to give us favor.
Kuanzia leo, yale ambayo yalishindikana kwa watoto wako,
From today, everything that were impossible to your children, who cried for a long time,
ambayo walilia kwa miaka mingi na hawakujua nani atawasaidia,
and they didn't know who will help them.
walikutii wewe, wakafanya kazi yako kwa uaminifu,
They obeyed you and worked faithfully.
na kazi yako imependeza, na umeturuhusu kuingia, nao waingie kurithi baraka na ahadi ulizonena juu yao na vizazi vyao.
And your work is beautiful. And you allowed us to enter. May they also enter to inherit their blessings that you have promised to them and to their generations.
Pokea uzima na pokea kila haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo.
Receive health, receive every need in the name of Jesus.
Wale waliokuzuia kwa njia ya bahari ya Shamu, waliokuzuia kwa njia ya mto wa Yordan, Baba uliwavusha na wakamiliki. Na yeyote aliyezuiliwa na chochote kilichokuwa na halali, umewavusha sasa wakamiliki na kutawala na kuwapa furaha na ushindi mkubwa katika jina la Yesu.
Those who were hindered by the Red Sea, by the Jordan River, even those people who have been hindered with a lot of things, Father, that they were crossed by great victory.
Maana kutoka sasa milango ya mioyo yao iwe wazi
Because from now, all the gates of their hearts to be opened,
kuajilia na kukaa pamoja nao.
to release and to come to them and sit with them.
Asante kwa kunisikia.
Thank you for hearing me.
Asante kwa kuwabariki.
Thank you for blessing them.
Asante kwa kuwainua.
Thank you for lifting them.
Asante kwa kuwafanya upya Bwana.
Thank you for making them anew, Lord.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Mpe Yesu makofi na useme amina.
Clap for Jesus and say amen.
Kama umebarikiwa nipe mkono wako namna hii.
If you can, wave your hand like this.
Kama umebarikiwa mpe Yesu mkono wako namna hii.
If you are blessed, wave your hand like this.
Wamama vigelegele, wa baba milusi.
Ladies, shout for joy.
Punga mkono wako wa mama vigelegele, wa baba milusi.
Woo! Wave your hand like this.